Asalamu alaikum wanafunzi wa gredi ya pili, natumai mko buheri wa afya. Karibuni sana kwenye somo letu la leo la Kiswahili. Basi wakati huu tutaweza kusoma hadithi, nami ningependa utege sikio lako, manake baada ya kusoma hadithi hii utaweza kuyajibu maswali. Hadithi yenyewe inahusu maonyesho ya kilimo. Tutasoma hadithi ambayo ni ya maonyesho ya kilimo. Shule yetu ilizuru maonyesho ya kilimo ya kaunti yetu. Maonyesho yalikuwa katika uwanja wa Kabiruini. Kutoka kwetu hadi Kabiruini ni safari ndefu. Tulipelekwa na mwalimu wetu. Tulisafiri kwa basi la shule la jirani ya shule yetu. Nilifurahi sana kubebwa na gari la shule ya upili. Tulipofika, nilistaajabu kuona kuwa uwanja wa Kiburuini uko karibu na chuo kikuu mashuhuri katika kaunti yetu. Nilitaka kumwomba mwalimu atutembeze humo chuoni. Uwanjani tulitembelea kibanda cha kampuni ya usafiri. Tulifunzwa namna ya kutumia pikipiki. Tuliambiwa kuwa ni hatari kubebwa kwa pikipiki bila kofia maalum inayoitwa helmeti. Sikupendezwa na pikipiki. Watu wa kijijini kwetu waliita bodaboda. Baadhi yao walilitamka neno hilo vibaya, waliita botabota. Baadaye tulionyeshwa aina mbalimbali za magari. Nilipendezwa sana na magari. Kutoka siku hiyo niliamua nitasoma kwa bidii ninunue gari. Kwa hivyo tunamtakia yule mwanafunzi kila la heri, manake anataka asome kwa bidii ili naye aweze kununua gari. Basi tumeelezewa kwamba mwanafunzi huyu akiwa na pamoja na wanafunzi wenzake wa shule yao walizuru maonyesho ya kilimo. Kwa hivyo tuna neno zuru. Zuru. Nini maana ya neno zuru? Zuru bila shaka ni kutembea ama kutembelea. Kutembea ama kutembelea sehemu fulani. Huenda ikawa ni maonyesho ya kilimo, huenda likawa ni mbuga la wanyama na kadhalika. Kwa hivyo neno kuzuru ni kutembea ama kutembelea. Kwa hivyo tumeelezea kwamba wanafunzi wale waliweza kuzuru maonyesho ya kilimo ambayo yaliwafurahisha sana, ambayo ni ya kaunti yao. Vilevile tumeelezea kwamba wanafunzi wale hawakuweza kujipeleka, manake ilikuwa ni safari ndefu. Kwa hivyo waliweza kupelekwa na mwalimu wao. Walipelekwa kwenye maonyesho na mwalimu wao. Na vile vile tumeelezwa kwamba kwenye usafiri wao, wakati ambapo wanaenda kwa yale maonyesho, kumbuka safari ile ni ndefu, basi walisafiri kwa kutumia basi la shule jirani ya upili. Vile vile tumeelezwa kwamba mwandishi ama yule mwanafunzi alistaajabu. Tuna neno kustaajabu. Mwanafunzi yule alistaajabu, maanake ni kwamba alishangaa. Alishangaa. Neno staajabu limetumika pale, maanake ni kwamba kushangaa. Isitoshe tumeelezwa kwamba mwanafunzi yule alifurahi sana, aliweza kufurahi kuweza kupanda basi la shule ya upili. Huenda ikawa ndio ilikuwa mara yake ya kwanza yeye kupanda basi ama kupanda basi lolote la shule. Kwa hivyo jambo la yeye kupanda basi la shule lilimfurahisha zaidi. Vile tumeeleza kwamba pale wanafunzi walifunzwa, kuna vitu ambavyo wanafunzi walifunzwa. Walifunzwa, cha kwanza kilikuwa namna ya kutumia pikipiki. Namna ya Pikipiki. Kisha wakaweza kuhatarishwa kuhusu kofia maalum ambayo inaitwa helmeti. Walihatarishwa kuhusu kutovaa kofia ya helmeti. Kwa hivyo walifunzwa namna ya kutumia pikipiki, vile vile wakaelezwa namna ama wakahatarishwa, wakaambiwa kwamba ni hatari kubebwa kwa pikipiki bila kofia maalum ambayo inaitwa helmeti. Helmeti ni kofia ambayo unaitumia wakati ambapo unapanda pikipiki. Huenda ikawa unaiendesha, huenda ikawa wewe ndio uliyebebwa, basi ni vyema mkiwa nyote wawili kuweza kuvalia kofia hii ambayo inaitwa helmeti. Vilevile tumeeleza kwamba watoto wale ama wanafunzi wale waliona aina mbalimbali za magari, waliona aina mbalimbali za magari. Pale kwenye maonyesho waliweza kuona aina mbalimbali za magari. Ndiposa mwanafunzi yule akawa amefurahi zaidi na akasema kwamba kwa tokea siku hiyo ataweza kusoma kwa bidii ili aweze kununua gari. Basi natumai tumeweza kuielewa hadithi ile. Kwa hivyo ni wakati ambapo wewe utayajibu maswali. Kumbuka nilikueleza ya kwamba ningependa uwe makini ili uweze kuisikia hadithi hii, ndiposa nawe wakati ambapo unakujibu maswali uweze kujibu maswali yako kwa usahihi. Kwa hivyo ni wakati wako wewe kujibu maswali. Basi utajibu maswali haya. Swali la kwanza, maonyesho ya kilimo yalikuwa wapi? Je, maonyesho ya kilimo yalikuwa wapi? Swali la pili, tulisafiri kwa pengo. Tulisafiri kwa pengo. Swali la tatu, tulifunzwa namna ya kutumia pengo. Tulifunzwa namna ya kutumia nini? Swali la nne, nilipendezwa sana na pengo. Nilipendezwa sana na pengo. Swali la tano, tuliona aina mbalimbali ya pengo. Basi kama uliweza kuyafuata masimulizi hayo ama hadithi ile, natumai utaweza kujibu maswali haya kwa usahihi. Basi kufikia pale tukawa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumesoma hadithi ya maonyesho ya kilimo. Asante sana kwa wakati wako, asante kwa kunisikiliza na uwe na wakati mwema.